Sahihi. Na watu ambao mimi ninao, ndio maana nikatoa wito, kama kuna mtu ambaye hajafanikiwa, tafadhali tunamuomba atujulishe, kwa sababu watu nilokuwa nao mimi taarifa ni watu wawili. Ni binti mmoja kutoka Tanga, nakiri kabisa na muda mrefu, lakini kumbe tulikuwa hatujui changamoto na hakutumia dawa kwa ufanisi. Binti mmoja kutoka Tanga, na jana ameniambia, kaka, nataji nitafutie vipimo. Nikamwambia kwa sasa nivumilie vipimo bado. Alinipigia simu jana. Na rafiki yangu mmoja yuko Kahama. Wakati nakuja alinisimamisha Kahama, alitaka tusalimiane nipite Kahama, na alinitumia gharama fulani za petroli ili niweze kupita kusalimiana naye pale Kahama. Kwa hiyo ushauri wangu, kabla hujasema, naomba unithibitishie kuwa kweli haukufanikiwa kwa vielelezo, si kwa maneno. Hata huyu alioandika hakuna maelezo yoyote. Hilo ni jambo la kwanza nimeamua kulisema leo kwa niaba, ili tuende sawa, kwa sababu tunatarajia kuzungumza. Kabla tujazungumza lazima tujikague. Ndio maana naomba kama hujafanikiwa, tafadhali sana naomba nijulishe, lakini upime kwenye vipimo ambavyo vipo sawasawa. Na mimi kitu cha kwanza nitakuuliza, naomba vipimo vyako. Na kuna rafiki yangu mmoja yuko kwenye taasisi fulani ya ulinzi, ameniletea vyeti. Sijakataa vyeti, kile ulichopima kiko sawasawa. Na hapa naingia rafiki yangu mwingine kutoka Tabora, daktari, ananiambia sasa, Dr. Msigwa, ukituambia hivi sisi tutawajibu wagonjwa, mnatufundisha kazi. Na anaingia tena dada yangu mmoja hapa kutoka Tabata, ananiambia kaka, tunakwenda hospitali hatuna namna tu. Kwanza tunakaa muda mrefu, kuna manyanyaso. Unaweza ukamuuliza mtu akakuona kama vile mtu wa ajabu hivi, akakwambia kama mtu hauna akili au vipi, yaani kuna mambo mengi alinihadisia, nguvu zikaniisha. Nami nikamjibu dada yangu huyu, nikamwambia ongea taratibu kwa lugha nzuri, kwa sababu wewe ni muhitaji, lakini wewe ndio mgonjwa. Mgonjwa una haki ya kujua kila kitu kutoka kwa daktari wako. Mbona unapata ujasiri wa kuniuliza mimi? Kwa nini humuulizi anayekupa dawa na anayekupima? Kwa sababu mimi lazima nikuulize, na mimi lazima nikae na wewe nikuhoji, niweze kuona tofauti ya dawa ulizokuwa unakula tofauti na dawa yetu. Dawa yetu imefanya nini? Kwa hiyo kuna changamoto hii. Changamoto hii lazima tuende nayo taratibu, tuzungumze na madaktari taratibu wakubwa hawa, ili tuweze kupata jawabu zuri. Sasa Wakristo sijui, nisije nikasema mambo ambayo siyajui. Kwenye Ukristo sifahamu chochote, ila nafahamu wao wanafunga. Sasa wanafungaje kama tunavyofunga sisi sijui. Kwa hiyo kuna marafiki zangu humu ni Wakristo, naomba mnielimishe juu ya hili. Lakini kwa Waislamu anatakiwa kunywa chamin tea wakati wa iftari. Si vizuri kula kitu cha baridi wakati ulikuwa muda mrefu hujala. Unatakiwa unywe chamin tea. Ukinywa chamin tea utakula kama ni muhogo, kama ni wali, kama chochote kile ambacho umeandaliwa kama iftari, kwa hiyo utatumia. Saa 2 kamili utakunywa uji wa 4A9. Saa 2 kamili utakunywa uji wa 4A9. Kisha utaenda zako msikitini. Utatoka msikitini kwenye majira ya saa 3, saa 3 au saa 4, inategemea na nyumba yenu ya ibada utaratibu wake uko.